Mambo vipi mtazamaji wetu, karibu tena katika update mbalimbali ambazo ninakusogezea kupitia kwenye chaneli yetu hapa, na muda huu tugeukie upande wa sports ambapo ninayo update kuhusiana na Che Malone, beki huyu raia wa Cameroon,
Shebi na this kind of things wey dey make man see ya. And me I understand say your dad no be that I see ya. I never traded you for nothing.
uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alienda kuwapokea ndugu zake waliotoka huko Cameroon na walikuja kwa ajili ya kumtembelea, maana yake ni wageni wake kutoka nyumbani, na gari aliyokuwa nayo ni gari yake ndogo kwa ajili ya matembezi tu, na kwenye gari kulikuwa kuna watu wanne, maana yake mbele walikuwepo wawili na nyuma walikuwepo wawili. Sasa walipofika maeneo ya Mikocheni, kuna bodaboda walitaka kumkwepa, ambapo walikuwa wakielekea Mbezi Beach, ni ndipo makazi yalipo ya huyo beki Che Malone. Kwa bahati mbaya gari ikaingia kwenye mtaro na ikawa imesababisha hiyo ajali, na hakuna majeraha makubwa kwa Che Malone, yani hakuumia kabisa, yani mzima, na mtu pekee aliyeumia ni kaka yake alikuwa amekaa siti ya mbele kule, naye alipelekwa hospitali na kufanyiwa matibabu ama kupatiwa matibabu. Baada ya hapo watu wa usalama walifika na kuichukua ile gari, na baadaye leo mapema basi wakaongozana pamoja na semaji la CAF, afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali, kwa ajili ya kwenda pale kituo cha polisi cha Oyster Bay na kufuata taratibu nyingine za kuweza kulimaliza swala hilo, kwa sababu gari lilichukuliwa usiku huo huo kwa mujibu wa taratibu za kiusalama. Kwa hiyo taarifa ambayo waliwajuza mashabiki kwamba Che Malone yuko vyema kabisa na kesho ataendelea na mazoezi, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya mapumziko kwa wachezaji wa klabu hiyo ya Simba, na kesho wanaendelea na mazoezi. Ikumbukwe kuwa klabu ya Simba inajiandaa pamoja na Yanga, wanajiandaa kwa ajili ya michezo ya marudiano katika upande wa kimataifa, na maanisha hatua ya kufuzu klabu bingwa, ambapo Simba watacheza na Power Dynamos katika uwanja wa Uhuru, lakini pia Yanga watacheza na Al Merrikh ya Sudani pale Chamazi Complex, na michezo hiyo itachezwa weekend ijayo. Hivyo kuna watu wameanza kuhusisha hizi taarifa za majeruhi na ajali na maswala ambayo sio rasmi sana. Wengine wanasema ni ushirikina na vitu kama hivyo, lakini ni maswala ya kiusalama tu, ni maswala ya ajali na mambo yote yako shwari. Hivyo ewe mwana Msimbazi, beki wenu Che Malone yuko vyema kabisa na hajaumia. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia kwenye chaneli yetu, basi na sisi tutakusaidia kwa ajili ya kuendelea kukuletea update mbalimbali. Asante.